Changamoto kubwa za wazee ni suala la matibabu, kwa sababu wazee wanakabiliwa na matatizo ya maradhi mara kwa mara, na ndio maana tukaelekeza na Mheshimiwa Mstahiki, hayakuwa ni maelekezo yangu, lakini yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni lazima tutatue changamoto za wazee kupata huduma za matibabu. Sasa hili suala la vitambulisho, nataka kuwathibitishia wazee, hili ni suala la muda. Lengo letu, tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Tunataka kila Mtanzania awe na bima ya afya. Nilidhani ningepeleka mswada wa sheria ambayo itasema kila Mtanzania awe na bima ya afya kwenye bunge ambalo linaanza kesho, lakini kidogo tumekwama ndani ya serikali, bado mashauriano yanaendelea. Na tulipokwama ni sehemu moja. Kama nitapitisha sheria itakayosema bima ya afya kwa kila mtu, lazima pia sheria hiyo iseme serikali itawakatia bima ya afya wazee wasio na uwezo na wananchi wasio na uwezo. Kwa hiyo tunaendelea mashauriano na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Kwa hiyo nataka kuwapongeza watu watendaji wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwamba vitambulisho vya matibabu ni hatua ya awali, lakini lengo letu ambalo tunataka kufika ni bima ya afya kwa kila mtu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba leo tutakabidhi vitambulisho kwa wazee 7,296 wasio na uwezo. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi na mstahiki meya kwa kuendesha zoezi hili, na mimi nimefurahi sana na ninawahakikishia kwamba nitakuwa balozi wenu. Nikizungumzia halmashauri inayoheshimu kuwalinda na kuwatunza wazee, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo inaingia leo katika rekodi yangu ya halmashauri rafiki kwa wazee. Na mimi mnanijua, mimi siogopi kusema ukweli. Halmashauri nasubiri tarehe 30 Septemba. Salamu zangu kwa wakurugenzi wote. Nitazitangaza halmashauri zote ambazo hazijafanya jitihada za kuhakikisha wazee wanapata vitambulisho vya matibabu bure kuwa ni halmashauri rafiki kwa wazee. Na niko tayari nitaambatana na wazee, tutaandamana mpaka kwa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuhakikisha wazee wanapewa vitambulisho vya matibabu bure. Kwa hiyo vitambulisho hivi viwe ni sehemu ya wazee kupata huduma bora za afya. Sio mzee anaenda na kitambulisho anaambiwa dawa hakuna, kanunue. Haina haja ya kumpa kitambulisho kama hatapata huduma zilizokusudiwa. Kwa hiyo ni lazima, na mimi nimesema wazee ni 5.6%. Kwa hiyo kama una watu milioni 11, mstahiki wala una haja ya kusema utawakatia wazee 200,000. Kama una watu milioni 11, maana yake wazee ni 61,600. Lakini tunasema wazee wasio na uwezo, mnaweza mkawa ndio halmashauri ya kwanza kufikia 90% au 100 ya wazee wasio na uwezo. Hata ukifika 30%, ukifika wazee 30,000, inaweza ikawa tayari umeshawafikia wote. Kwa sababu ndugu zangu, sio tu wazee, kuna wazee wana kazi zao. Mimi nilikuwa natoa mfano nikiwa bungeni, kuna wazee wa bunge kule, bado utasema matibabu bure? Haiwezekani mzee mbunge matibabu bure. Kwa hiyo tunasema ni wazee wasio na uwezo. Kwa hiyo niwapongeze sana, mimi naamini mtaweza kuwafikia wazee wote 61,600. Wanaweza wasiwe, kwa sababu hata 61 nimefanya tu mahesabu.
Tarumbeta. Ni Mheshimiwa Waziri sasa anakwenda kufanya uzinduzi rasmi kabisa wa vitambulisho vya msamaha. Jamani, shangwe na vigelegele! Wazee oye! Ni Mheshimiwa Waziri tayari amekata utepe kwenye boksi na sasa anakata utepe kwenye kadi za wazee. Jamani, shangwe na vigelegele! Mbele yetu ni kadi sasa ambazo ziko tayari kwa Tarehe 13.
Aje apokee kitambulisho chake kama mwakilishi wa wazee wa Ubungo manispaa mpya. Anayefuata ni mzee Michael Sanga. Michael Sanga, mzee Michael Sanga. Anayefuata ni Bibi Teresia Ndimbo.